Na zimeweza kufuatiliwa kama ilivyopitishwa mwaka 2013.
Na mtazamaji, ni afueni kubwa kwa watu wenye biashara ndogo ndogo kaunti ya Mombasa baada ya serikali ya kaunti hiyo kutangaza msamaha kwa madeni yote na adhabu wakati wa janga la COVID-19. Gavana Abdulswamad Sharif alisema hatua hiyo itawezesha kulipa madeni na ada za sasa kama njia ya kuwasaidia kuinua biashara zao.
Atakayekuja atakuja na kadi kama hii, itakuwa na QR code. Ikiwa scan QR code, mambo mawili yatatokea. Kwanza, wewe kama mwenye simu utapata notification ya kwa huu ni mtu fulani anafanya department fulani, ili tusiwe na watu ambao hawahusiki kuanza kufanya kazi ya wengine. Pili, sisi wenyewe, ili iwe tahadhari kwa mfanyakazi, ukienda kwa mtu yoyote ujifanye kwa wewe ni building inspector, ujifanye kwa wewe umeenda kutafuta mambo ya trade kwa sababu nawajua, tunajuana. You go to someone's place. Kama vile mimi nasisitiza watu wahakikishe ya kwa wawe waadilifu. Mfanyekazi atakayekwenda kujaribu kudondoa kwa mtu, hii kadi ukaipeleka, ukajaribu kutumia ile shield na ukajaribu kutumia crown ya County Government of Mombasa, ukajaribu kwenda kudondoa kwa watu, kuonea watu, kudhulumu watu, ikiwa scanned tupate notification ulienda pahali hukutumwa, ujue umejitilia sahihi nafasi yako ya kazi yako kuenda nyumbani aajiriwe mtu mwingine.
Haya yakijiri, wakaguzi wa mahesabu ya serikali yani internal auditors kutoka kaunti zote 47.